Unajua ile ni elimu nyingine pia.
Na ni somo kubwa.
Somo kubwa jingine. Kwa msanii ukiona namna gani hawezi ku-implement kwa muda ule chap chap, we mwenyewe tu you just chip in na unafanya.
Na inakurahisishia kwenye mixing sasa. Kujua kwamba nilichokuwa nakitaka ni hiki hapa.
Yes.
Hiki hapa.
Yes.
Naenda kumix.
Na nadhani, sorry, nijibu swali jingine, nasema maproducer wanajipendelea kwenye beat zao. No, sio kujipendelea.
Ila
Mimi kuna beat nyingi ambazo nishawahi kuzifanya kali kali. Alafu ukikaa unaisikiliza beat, unawafikiria wasanii wako, nani anaweza kaimada hii beat? Kwa sababu idea ya beat unakuwa umeitengeneza wewe.
Sure.
Kwa hiyo ile process yote, destination unaijua. Kwa hiyo ukiwaza hapa msanii gani anaweza akaua humu, unakosa yani, unakosa.
bora upige mwenyewe.
Unawaza labda nimpelekee star fulani yoyote. Hapo napo huwa kunakuwa kuna ukakasi sana kwenye kupelekea beats mastar, unajua sijui, I don't know kuna nini, lakini unaona bora uimbe tu mwenyewe sasa.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo inapotokea ni hivyo, lakini sio kwamba tunajipendelea.
Okay, sawa. Kyussa, collabo ya kumshirikisha Shani Brown.
Sean Bryan, yeah.
Sean Brown kutoka Zimbabwe.
Yeah. Yes.
Ili koneni like mlikutana vipi na Sean Brown? Na kuna muziki wengi sana hapa collabo hujasikia yoyote, ama kama zipo kwenye zipo zinakuja utatuambia.
Okay.
Tegemee any collabo kwa mwanamuziki wa hapa au ni Sean Brown na hao wengine huko?
Okay, Sean Bryan, ndio hivyo connection na rafiki yangu ambaye anaishi Afrika Kusini. So alikuwa na post sana mziki wangu and Sean Bryan akawa very interested. So tuka exchange contact, akaomba tufanye project ya nyimbo tatu, right?
Yep.
Yeah, ambayo Flowers is the first song.
Okay.
Okay.
And so Flowers yenyewe is also doing very good in Zimbabwe. And that's one of the reasons why tulikubali kufanya naye kazi, because of course tunafanya mziki ili tukubalike nyumbani, but also tunataka tuvuke mipaka.
Sure.
And imetusaidia kuvuka mipaka, yani imefika Zimbabwe, imefika South Africa. It's also doing very well in Ghana. So hata na sisi tumeona it was a very good decision kwamba okay, let's work hata na producers wa nje au wasanii wa nje. And yeah, kuna projects ambazo zinakuja, local collaborations and international. Yeah, we are praying kwamba iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka tupate burudani tena kidogo ya wimbo mmoja wote.
Okay.
I just love the way you love. Everything I hate by myself. I don't deserve you. From my dark armpits to the stretch marks on my lips, and I feel like it's too good to be true, my love. I just love the way you love. Everything I hate by myself. I don't deserve you. Now you've been going dangerous. Kwako mi fala mjinga. I cannot focus. I'm wrapped around you because Jaro, Jaro, Jaro. Let's run away. Hold my hand. Oh, oh, Jaro, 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 Jaro. Hold my hand. La-di-di, da-di-di, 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 da.
Tulikuwa tunasubiri chorus ya tuliosoma zile shule nyingine.
Hivi
Hii hapa ni chorus yangu mimi hapa. Mtu chorus yake mjomba. Anataka kusikia.
Sio chorus, mimi at least na mimi nisikie wimbo ambao sisi ambao tulisoma Kibaigwa.
Ndio hiyo, hiyo ngoma ina chorus yake sasa ya pili, ina verse ya pili I mean.
Verse ya Kiswahili.
Nataka
Ninataka
Twende at least, sisi.
kusema.
Labda W.
Na sisi Dobe bwana mtukumbuke.
Kiukweli mimi sijaikariri.
Mina shindwa kusema nini?
Ntakuse
Kuna chorus verse ambayo inakufaa mjomba.
Lakini IK
Kweli.
Haya basi. Mimi siifahamu.
unaijua, twende basi.
Ehe, mpigie
No, sio na shida.
Upigiwe uimbe.
Subiri kwanza basi. Mimi nakusaidia.
Upigiwe uimbe.
Nakusaidia. Sijui hiyo verse, nakusaidia. Kyussa. Mpe ngoma yoyote kwa yeye na wenzake waweze kujua, waelewe unachokiimba.
Nyimbo gani utaimba?
Ndio nawaza hapa.
Hauna wimbo wote wa Kiswahili?
Kipindi kwa BSS 2010 alikuwa anaimbaga kama ni mapenzi ndiyo haya, naona bora nikimbie.
Sijaimba in a long time.
Sasa basi imba yote ambayo kidogo mjomba atakuelewa.
You know it?
Eh?
Kama ni mapenzi
Si chorus, right? Naona bora nikimbie, naona sura ya furaha, iweje leo nibadilikie. Nimechoshwa na vituko na vipigo, majeraha kila siku mpenzi wako, kwa nini hey, unithamini? Kama ni mapenzi ndiyo haya, naona bora nikimbie, naona sura ya furaha, iweje leo nibadilikie. Nimechoshwa na vituko na vipigo, majeraha kila siku mpenzi wako, kwa nini hey, unithamini? Hapo vipi mjomba?
Umenikosha sana. Hujui tu jinsi gani umenikosha. Kwa sababu kuna sehemu panaitwa Kanyigo. Umeelewa? Kuna sehemu panaitwa Ihanda. Umeelewa? Vijijini humo ndani.
Ila Wakanyigo tumeelewa. Hiyo ya mwanzo kwa tushaelewa, usitafute ubaya.
Sasa hivi producers na sisi tunajaribu kuingia kwenye biashara ya mziki. Lakini kazi zilizopo ni nyingi na Kyussa ana kazi pia ambazo atazitoa ikiwemo video ya Flowers.
Okay.
Tunaishughulikia, lakini pia live performance ya Flowers.
Wow.
Tunategemea kui record live,
Okay.
Yeah.
kui shoot kabisa na wapigaji, drummers, guitarists, unajua.
Back vocal tu, mimi back vocal, back vocal.
Karibu sana yani.
Yeah.
Tunashukuru sana tumepata back vocal mmoja.
Yes.
Yes.
Kwa nini umefikiria kufanya hivyo kwa wakati huu?
Kwa LiveMusic sasa hivi ni soko kubwa kwenye kwa walaji.
Okay. Sure.
Wanatamani sana kuona uwezo live wa mtu, kuona vitu vinalia live.
Sure.
Ndio maana hata ukienda kwenye sehemu zinazouza starehe, unajua, kwa hiyo live music ni future.
Live music, yeah.
Sure.
Ingawa tumechelewa sana Tanzania. So tunajaribu kwa
No, kwa upande wa BongoFlava zile AfroFusion tumechelewa, lakini kwa upande wa gospel wao nafikiri washapiga step
yes,
Yeah, oh,
ahead.
gospel
gospel,
Wako
wametuacha mbali
they're doing it
sana.
sana
Gospel umetangulia.
big, kweli.
na mimi nafuatilia sana wanamuziki.
Okay. Kwa master ndo maana sawa.
Yes.
Hapo sawa.
Kwa hiyo zipo kazi nyingi kutoka kwa Kyussa, lakini pia kwa wasanii wangu wengine.
Okay.
Lakini habari kubwa ni kwamba mwezi wa 8 natarajia kutoa albamu yangu ambayo itaitwa Nisitaje Jina.
Unajua umenishtua. Umenishtua. Ukisema mwezi wa 8 nikajua natarajia kufunga ndoa.
Kuoa. Kuoa na habari kubwa.
Naomba showcase mje.
Sababu habari kubwa ndio hiyo kuoa.
Ah, no, kwa sasa habari kubwa ni albamu.
Ni album,
Album.
Mwezi wa 8 natarajia, yes, ya kwangu.
okay. Ya kwako. Okay.
Yaani yako wewe umeimba au wasanii wako wamepita kwenye album wote?
Hapana, nimeshirikisha watu tofauti tofauti.
Okay.
Back vocal ama front?
Wa front kabisa. Mimi sijaimba, lakini kama kawaida yangu back vocal lazima
Okay.
Okay.
Sure.
nihusike, lakini nyimbo ina albamu ina nyimbo 13 ambazo tunategemea inshallah itafanya vizuri sana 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 sana.
Okay. Okay. Inshallah.
Kwa hiyo
Okay, since umesema Kyussa na wewe mnashirikiana kwenye kufanya kazi zote za muziki, project zote.
yep.
Tanzania MusicAwards hatujaona, aidha kama tuliona wewe hatuja notice kwa bahati mbaya, sawa, utasahihisha. Kyussa na wewe kwa upande wako. Tutegemee tuzo za mwakani au miaka tutawaona Kyussa, tutamuona Ghafla Bin Vu, tutamuona Dobe, yani yes, kwa hiyo kwenu kama amesema kwamba nyie mpo mna hasira ya pesa, mna hasira ya njaa, soko linataka walaji na hiki ndio chakula chenyewe.
That's true.
Nini tutegemee kutoka kwenu? Na kwa nini mwaka huu hamkushiriki?
Naweza nikajizungumzia kama producer.
Na yeye ajizungumzie.
Alafu Kyussa na yes.
Yes, please.
Niliamua kutulia tu kwa nia njema tu, ingawa kuna kelele nimepiga ambazo zilikuwa zinanipa pia nguvu ya kushiriki,
Okay.
Okay.
lakini niliona kwangu mimi, ngoja kwanza hii ipite. Haya mawe ambayo nayatengeneza nikiyakurupua huko mbeleni tunaweza tukashiriki. Kwa hiyo bado tupo kabisa.
Okay. Mama kuchill. Kyussa?
Kyussa?
I think so. Ngoja nimwige Dobe sababu kama but yeah, also nilikuwa natamani kwamba nikija kushiriki niwe nimeandaa album because that's what I'm working towards sasa hivi.
Okay.
Unajua ni vizuri sana kuwa na wanaita body of work, yani compilation. So ndo hiyo kazi ambayo naifanya sasa hivi.
Okay.
Ili kabisa naona nimestahili, kuwa nominated. Ni kweli.
Sawa, ni plan nzuri kwamba mpaka album unakuwa na to do list kwamba mpaka nimalize hichi, nimalize hichi.
Kweli kabisa.
Lakini msichukulie poa muziki sasa hivi ni ajira.
Lakini kushiriki kwenye tuzo sio lazima uwe na album.
Kushiriki pia haimaanishi kwamba mpaka upinde. Yeah.
Yeah.
Ni nyimbo tu za
Na pia mwanzo wa kushiriki ni mwanzo wa kuwapa watu kama mimi nipo.
Yeah.
Nipo yani.
Okay.
True.
Kweli, yeah.
Kwamba labda kategori hii kuna wasanii watano, akashinda mmoja, wale wanne next time tena watu ni ngumu kuwasahau.
Kabisa.
Ila ukija pia mwanzo mpya unakuwa pia na changamoto zake.
Yep. Kweli.
Yeah, ni kweli. No, next year, don't worry, mtatuona.
Kweli.
Sawa, tukiwa tunakwenda mwishoni, ningetamani kusikia Ndoto.
Oh, okay.
Ila pia kule hamna Kiswahili sana, si unalijua hilo?
Ni Ndoto tu ile nyimbo ningetamani kuisikia kidogo tu.
Ah, sawa.
Okay.
Hata kama ni akapela peke yake, kama mjafanya mazoezi na gitaa, sawa.
Kila mtu ana ndoto, kila mtu ana safari, nyingi zimejaa changamoto.
Ah.
Wengine anachukua miaka kutimiza ndoto zao, wengine anachukua miezi kutimiza ndoto zao. Safari ya mwenzako ni tofauti na yako, mipango ya Mola haiwezi kushindwa. Oh no, safari ya mwenzako ni tofauti na yako, mipango ya Mola haiwezi kushindwa.
Ah.
So rise up, rise up, rise up. It's never too late to reach your dreams. Rise up, no, no, no. So rise up, rise up, rise up. It's never too late to reach your dreams.
Ah.
Rise up, no, no, no. It's never too late, never too late.
Moyo wangu umeridhika kabisa.
Upo.
Kabisa kabisa. Dobe, ukiachana na kufanya production, naona unajihusisha pia na live performance.
Yes.
Kupiga vyombo mbalimbali. Ni mtayarishaji ambaye unapiga karibu vyombo vyote, sio?
Chombo changu cha kwanza ni kinanda.
Okay.
Chombo cha pili ni gitaa, hii rhythm. Chombo cha tatu nafanya bass.
Okay.
Chombo cha nne najifunza drum.
Okay.
Chombo cha tano nafanya percussion pia.
Okay.
Hivyo hivyo.
Ha, vyombo vitano. Na Kyussa hapa anafanya vyombo vingapi?
Nakimbizana.
Kwa sababu kaa karibu na mawaridi unukie.
Unukie.
Do re mi fa so hizi anazipiga.
Yani hii do re mi fa so.
Nyimbo ya taifa.
Ujue nini, ujue njoo kwambie kuna gita liko pale.
Do re mi
Yeah.
Usije kuongea tumgie gita.
faso, happy birthday.
Mungu ibariki.
Mungu ibariki.
Atumpe gita.
Usiwe na haraka.
Ah, unajua na kucha leo sina.
Leo kucha zako.
Aha.
Yeah.
Okay.
Dobe, mbona umecheka sana sana danga?
Sema akija wakati mwingine.
No, lakini ni nzuri. Yeah, Kyussa ni kitu ambacho ujue kuna watu wanakosa kupata bahati ya kuwa na mtu ambaye ana vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, it's true.
Kwa hiyo ukiona mtu kama hivyo, mtumie kwa mazuri kwamba at least hata ifike time na wewe tuone Kyussa anapiga Hata violin au hiyo guitar, piano, any piano.
Kweli kweli. Yeah. No, yani mi my love is the piano.
Keys.
Unajua hamna msanii mimi nilikuwa nampenda sana, bado nampenda kama Alicia Keys.
Okay.
Okay.
Yeah, actually though, one of my biggest music inspirations.
Sure.
I think ukisikiliza nyimbo kama Ndoto, ukisikiliza Get Back Up, ukisikiliza Intuition, unasikia that influence ya Alicia Keys. So na admire sana kwamba she used to play the keyboard. Na nilianza hizo lessons nikiwa mdogo sana. I think maybe wazazi walinianzisha mapema sana, bado kichwa kilikuwa kimejaa michezo na nini, so nikawa sipo very serious.
Okay.
Yeah, and then the time ambayo nilikuwa nataka niwe serious, hao wazazi tena wakasema, "No, focus on school, utakuwa unawaza tu hivyo vinanda vyako na nini," so nikaacha, but definitely sasa hivi naanza kidogo kidogo kidogo, kwa sababu dunia inakuangalia, so ni uahidi kabisa.
Ah, kabisa. Tunakuja taratibu. Yeah. Naahidi jamani, Kyussa atajua kinanda.
Very soon.
Yeah.
Lakini pia 9, 10, makofi kwanza kwa Dobe. Makofi kwanza, alafu naambia nini? Pigeni makofi kwanza.
Ooh.
Naona kavaa t-shirt inaua, yani yuko na project anaitangaza flowers kabisa, yani like wapo kikazi.
Yes.
Geuka nyuma, nimeona na nyuma.
Ageuke kidogo, inabidi ukae ugeuke.
Shikilia hizo mic, shikilia mic, you see?
Ehe.
Maua.
Oh.
Maua yana alama ya muziki.
Yeah, exactly.
Sema katika vitu ambavyo wamefeli, sisi hatujaletewa
Nimeonaje sijui. Ndio hiyo sawa. Nilikuwa nafika huko.
Hapo sasa.
Nilikuwa nafika huko.
Yeah, hii ni teasing.
Aha.
Hii ni teasing.
Ni teaser kote.
Sawa.
Kwa hiyo mtaniambia kama mmeipenda au tubadilishe design.
No, mimi nimeipenda. Mimi nimeona like flowers, tunaongelea flowers hapa mbele yangu naona hilo huwa. Kwa hiyo nikaona tu kwamba hii pako kazi, yani watu wapo
Kabisa.
Tumekuja kuchukua na
kazini.
Sure.
sizes zenu kabisa.
Haina shida.
Hongera sana.
Yeah.
Tukiwa tunakwenda mwishoni, kuna wimbo umeutaja afu nilikuwa nimeusahau.
Mimi? Oh.
Unaitwaje ule wimbo?
Intuition.
Intuition.
Yes.
Hapana. Rudia.
No, hata alivyoitamka sio mbaya.
Usimpe credit, mwambie sema tena mara pili.
Intuition.
Haya.
Intuition. Sasa shida iko. Sasa bwana mimi ambaye anajaribu kuliko yeye ambaye anakataa afu
Ah,
Eti.
anaogopa kukosea.
kabisa, kabisa.
Sawa mjomba wangu. Wewe
Iseme basi kwa Kifaransa.
Sema kwa Kifaransa na tutamka vizuri.
sijui kwa Kifaransa lakini tuendelee.
We, Kifaransa mchezo.
Tuendelee. Kwa wasiara ni
Usio katamka Kiarabu.
Kwa mchezo.
Kidogo verse moja wakati tunamaliza kipindi.
Tusikie ile ngoma ise, tusikie. Ding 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 ding.
Oh, you got me like FBI, following your every move. I can tell something ain't right, 'cause there's a stranger living in my house. Where do you go at night when you think I'm sleeping? Why do you hide your phone? Or you think I'm peeking? You stared up pick too long, or maybe I'm just tripping. Voices in my head, follow your intuition. Oh, your intuition. Oh, intuition. Oh, intuition. Oh, I'm out of second chances to give, 'cause your mind games, they've been driving me insane. My girl say you're way too grown for this thing. Oh, where do you go at night when you think I'm sleeping? Why do you hide your phone? Or you think I'm peeking? You stared at the pic too long, or maybe I'm just tripping. Voices in my head for your intuition. Oh, your intuition. Oh, intuition. Oh, your intuition. Oh, intuition.
Sawa, Kizungu. Hapo mlikuwa mnamaanisha nini sasa?
Okay, Intuition ni nyimbo ambayo niliandika kwa sababu ya rafiki yangu.
Okay.
Alikuwa anapitia matatizo kwenye mahusiano yake. Yani alikuwa hamwamini mwenzake.
Okay.
Na mwenzake hakumpa sababu za kumwamini. Unajua kuna ile haumwamini mtu and then kuna ile you can see kabisa hizi signs kwamba huyu mtu sitaki kumwamini. So kwa jinsi alivyonihadisia yanayoendelea, ndio nikaweza kuandika nyimbo ya Intuition kwamba unaona dalili zote kwamba huyu mtu hayuko serious au hayuko genuine.
Okay.
Kwa hiyo wewe mwenyewe nafsi yako inakuambia kwamba achana na huyu mtu. So I think intuition ni nafsi kwa Kiswahili. Or what do you call intuition in Swahili?
Nafsi yako nafsi kuambia.
Yani Yani kama machale fulani. Yani kama
Yeah.
Yaani kisiki mtaani ungesema kama ni misungusi hivi.
Kama madesa fulani, madesa.
Wewe Wewe kweli mtaa.
Misungusi. Kimtaani mimi napenda jina la mtaani, mtaani da mwanangu nilikuwa nimfuate yule demu lakini kama ni misungusi hivi. Machale
Machale.
Yeah.
Kama simsomisomi.
Kama sielewi hivi. Yep.
Au umetisha sana. Jamani mimi nawashukuru sana.
Asante, na sisi tunashukuru sana.
Asanteni sana kwa time yenu, mmekuwa na mambo mengi, ratiba zilikuwa zinaingiliana hapa na pale.
Yeah.
Lakini hatimaye tumekutana.
Kabisa.
Na imani bado tutakuwa na time ya kukutana mara kwa mara.
Course.
Kwa sababu maua yakitoka chupa tutatafuta namna tuzungumze pia.
Oh yes. Yes. Unajua hapa ni nyumbani kwetu na Azam TV mnatusupport sana, showcase ndo msiseme.
Sana, sana.
So chupa ya maua ikitoka, We're landing here.
Ya kwanza.
Yeah.
Nashukuru sana. Unapatikana kwenye Instagram, Twitter, Facebook?
Kote DOBE Pro.
Okay.
Okay.
Kote.
DOBE Pro.
Dobe Pro.
Yeah.
Yep.
Kyussa Kross.
Yeah, KYUSSAKROSS.
Okay.
Kyussa Kross.
Kyussa Kross.
Shukran sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Showcase, asante sana. Tumekuwa na mtayarishaji anaitwa Dobe Pro, ni miongoni mwa watayarishaji ambao wanafanya vitu vizuri. Tumevutiwa kwa sababu kazi inaonekana. Sio tukisema bwana mimi na kipaji naweza kufanya hivi. Fanya kitu tukione kwanza, alafu sisi tutakutafuta. Sio wewe ututafute sisi. Ni vizuri zaidi tengeneza bidhaa ambayo itakupeleka sokoni, alafu watu waitafute ile bidhaa. Sio kutumia nguvu kutaka bidhaa yako sisi utuletee. Na hii ni kwa faida ya watu wote ambao tuko kwenye music industry. Itatusaidia kufikisha muziki kule ambapo tunapatarajia. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter, Facebook pamoja na Clubhouse, natumia Timothy Chelula.
Mimi naitwa Irene Lawrence Haule, Instagram IK the Host, Facebook Irene Lawrence Haule, YouTube channel Irene Haule, mabano IK. Shukran sana, tukutane showcase ijayo.